Si sana kuwa sawa kuyapekua pekua, mnanifahamu? Ukiwa na watoto saba, shukuru Mungu kanipa watoto saba. Sasa kama kuna wengine humo matatizo, ataenda kupambanua Mungu. Kuna siku inaitwa yauma tubla asarair, kuna siku siri zote zitakuwa wazi. Unanielewa? Umefika mwanamke wangapi hapa? Nataja wa 12. Wa 12 ni kitendo cha kuchanganya madada wawili wakati mmoja. Ni haramu kumuoa dada wa mkeo wakati una ndugu yake. Narudia hapo, lugha ya Qur'ani nasema wa antajma'u bainal ukhtaini, na ni marufuku kukusanya ndugu wawili. Una mke kabla hujaachana naye ukatoka kumuoa ndugu yake, sio? Huyo ndugu yake mkeo ni haramu yako wakati upo na ndugu yake. Na nifahamu? Ehe, subiri, kama huyu mkeo akifa, ahadi yake imefika, au mmeachana, alafu unaweza kwenda kumuoa huyo ndugu yake. Tena itumike busara sana, sababu bila busara familia inaweza kugawika, au sio? Yule dada uliyomwacha anakuona unaoa mdogo wake. Sasa huyu mdogo mtu na dada yake wanaweza wasiseme mpaka kiama, au sio? Inataka busara kubwa itumike hapa. Mwanamke wangapi huyo? Mwanamke wa 12, au sio? Haya, mimi nataka nimweke akiba mmoja, na nina maana yangu, namuacha huyu mmoja wa 13, nitamtaja kesho nikumbushe, alafu nitatoa maelezo mengi juu yake. Jamani, mmenielewa? Wanawake wote duniani halali yenu, ila wanalowataja achana nao. Ukiingia kwenye hawa unataka kumkorofisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukutaneni kesho baada ya alasiri tukiwa hai. Allahumma faqihna fid din, waftah alaina futuha al-arifin, warzuqna ilma al-anbiya'i wal mursalin. Allahumma ij'alna min al-ulama'i al-amilin wal awliya'i as-salihin al-a'immati al-mahdiyyin القائمين بحفظ ناموس الدين. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، واجعل الدولة الإسلامية فينا قائمة، واجعل أولادنا في بيوتنا علما، ولا تسلط علينا بذنوبنا ظالما، وافعل فينا هكذا إلى يوم القيامة. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.